This was the first day nilipata mubaba.
Memories are made book.
Maisha ni moja, ukisha dedi, our replace life huko India.
Ni Papa Vinyasa ameshoot.
Ni memory gani ile kwa life yako inakuanga imekulipulia tena?
Madha yangu aliniambia unataka nini, nikamwambia nataka full kit ya jezi ya basketball nikiwa mdogo.
Niko na gari so naweza kaa hivyo bila shati. Chigingi chigingi ko.
Hata unaweza tembea ukionyesha kila mtu kama tochi. Kila mtu aone.
These were the best clothes I had.
Hii time mimi ndo nilikuwa napiga luku moja na Alikiba.
We.
That was my first time I tasted guarana.
Hapa nilikuwa napiga spoken word.
Wow!
Oya oya, ni ajeni wase, welcome to another episode of Memory Lane. Manze, hapa tunabonga ile show, tunabonga juu ya memories, memories that made us who we are, happy, sad, whatever, as long as they're memories, we're going to talk about them. Na leo manze, guest wangu manze, guest ni nani? Manze, mse ni amazing. Umse ame impact society in a very amazing way. Characters zenye ameplay, ame bring to life. Manze ni characters zenye zime end up kuwa larger than life. I'm talking about none other than Brian Kibochi Chinedu. We call him Chinedu kwa sababu hiyo ndio jina alituambianga, but jina zake za M-Pesa ni Brian Kibochi aka Bondi. He's an amazing actor. He's an amazing MC na ni bonge la mtu, mtu ni mkubwa. Welcome bana bro, karibu bana.
Ah, shukran manze.
Wow. Manze hata itabidi ni adjust hii meza kila kitu bana bro, ndio utoshe hapo, karibu bana. Usivunje kaka kiti bro. Usivunje.
Hii mateso.
Kwani ukiwa shule bro ulitengenezewa desk special?
Mimi nakwambia nikiwa shuleni nilikuwa nateseka msee. Kwanza ile design moja alikuwa anasema ati kijana kaa katikati ndio usipige story, wasichana huku na huku.
We, sasa wewe umejaza.
Manze nilikuwa nakalia laka yote, kila mtu alikuwa anakalia kambao huku kando.
Manze nashukuru sana manze umeitikia wito hiyo on the show.
Shukran manze.
Manze hii show tunabonga juu ya memories bro. Hii show inaitwa Memory Lane na nataka tu travel down memory lane pamoja mimi na wewe, unapata? So first of all, swali ya kwanza mimi huuliza kila msee mwenye anakamingi kwa hii show.
Aha.
Wewe live life yako na principles gani? What principles do you abide by ukiishi life yako?
Ah, mi huishi today manze. Mi huishi today, mi siishingi tomorrow.
So you live life today.
Ka leo niko na thao, naikula yote inaisha. Na make sure nikienda kulala, hiyo thao imeisha.
Wase,
Eh.
unasikia hii maneno? Wewe unasikia hii maneno? Huyu ni msee mwenye anaishingi life today. Leo mambo ya kesho haworry, anasemanga yeye huishi kanyonde. Unajua kwa Bible ameandikanga birds don't worry about tomorrow kwa sababu saa amesort hiyo maneno.
Exactly.
Wakitafuta maworms wanatafuta za leo.
Exactly.
So we kama Alibado ukiget up unatafutanga ya leo.
Mi natafuta ya leo peke yake.
So vitu kama investments hizo ni vitu hazikuworry ama?
Hizo ni za God. God ndo anajua life yangu venye iko. God ndo anajua venye amepanga huko mbele. Cause wacha nikwambie, honestly speaking, hakuna mtu anajua about tomorrow.
Manze hakuna mtu anajua about tomorrow.
So si worry a lot. Unapata msee ako na stress. Manze kesho atadishi nini? Alafu unaamka kesho asubuhi.
Form inajipa.
Form inajipa huko zile za like, sa mbona nilikuwa najistress hivyo jana?
Ah. Manze kabisa. So tuachie worry zetu zote ja.
Wachia jaja.
Sasa kitu yenye sasa back to the core of the business that we have at hand leo hapa. Ni memory gani Brayo unakuwaga nayo kwa life yako yenye watu wakibonga juu ya mamemory zao, watu wakiongea stories zao, unakumbuka ile time fulani manze, ni memory gani wewe kuja kwa kichwa yako? Like ni memory gani uko nayo yenye ni profound sana kwa life yako?
Mi memory yenyewe sitaja sahau. Ni childhood yangu manze.
Manze, hebu nichapie, ni nini ili happen? Ni nini ili happen yenye hutaiacha sahau?
Childhood yangu manze ilikuwa noma. Ilikuwa noma design. Enyewe mi sikukuanga najua ndaja kuwa mtu wa maana kwa hii society manze.
Manze aje hivyo. Aje.
Design mi nakumbuka mi nimezaliwa ghetto inaitwa Dandora.
D.
D. Dandora nakumbuka chuo, si unakumbuka kitambo haikukuanga full.
Ilikuwa
Chuo tulikuwa tunaendanga, ilikuwa class 1 hadi class 4.
Class 1 hadi class 4 mlikuwa mnaenda kutoka 1 mpaka lunch time.
Morning mpaka 1. Alafu hapa afternoon, instead ya si kwenda home, nilikuwa tunadanganyanga madhe.
Tumeenda ball. Huko D, unajua D watu wanapenda ball sana.
Nakutambua. Wakati walitengenezewa study huko sio?
So sasa tumetengeneza study huko manze na feel fiti.
Mhm.
So si instead ya kwenda ball tulikuwanga tunaenda Boma. Boma is the biggest dumping site. Ah, yeah, dumping site in East Africa ama ni Africa, ni kaa number 2 in Africa.
Mhm.
So tulikuwa tunaendanga huko kula food hizi za machoko, hizi food ziubaki kwa ndege. Hizi food ziubakingi kwa ndege ziuchukuliwa zinaendanga kumwagwa zinaenda kumwagwa Boma.
Acha. Boma.
So mi nilienda nikapata zingine special zimewekwa kando, tukuku, tu yogurt, unajua tu yogurt twa mkebe uto.
Eh.
Hizo ni special za msee ameweka kando, alikuwa anaitwanga Van Damme.
Bande.
Huyu jamaa alikuwa anaogopa.
Bande.
Huyu jamaa alikuwa anaogopwanga mbaya sana. Na hizo siku ndo siku movie za Van Damme zilikuwa zimeshika mbaya.
Mhm. Mbaya mahard target hizo.
Alafu huyu jamaa ndiye alikuwa anajuanga flying kick. Akiruka juu anaweza kuchapa.
Maraunda.
Wee! So buda, mimi nimefikia hizi makuku, nimekula, nimekula, nimekula hadi ka yogurt nimejiekelea.
Ehe.
Nimeenda kurelax sasa, digestion take place.
Ehe.
Buda nimejisunda.
Ehe.
Kumbe Van Damme alikuwa ameenda kuchukua tu chakula fulani amepelekea msupake kejani, hizi zake amespare.
Mhm.
Hii ni kama top players, unakumbuka high school top player venye?
Nakumbuka topu. So amejiekea topu.
Hakuna mtu anagusa, kila mtu anajua ni za Van Damme.
Lakini wewe ukajiona ule mzee.
Mi hata sina rada, mi sina rada hizi vitu za Van Damme. Hata nikikula, badala hata mabeshte zangu wanipeleke na rada waniambie ni aje, usiguse hiyo kitu, mi sijui.
Mhm. Mhm.
Mi nimegusa mpaka zile kuku zake manze, ma steak steak. Nimejiseti. Yaani nimebambika tu, yani venye hiyo food imeweza, kulikuwa na kashade kingine hapo nimekaa. Wow! Sitaja sahau hiyo siku.
Alikuwa na uo.
Buda niliamshwa na kibare ingine pale. Unajua ndimdimu.
Dim dim. Wewe uko na dim dim.
Niko na ndimdimu naona giza.
Zile za makatun zenye mastaa zinajizungusha hapa hivi juu.
Buda sasa alifunga mchezo. Aliruka juu.
Ehe.
Hey, kila mtu aongojanga hiyo scene.
Mhm.
Juu watu wanajuanga huyu jamaa ni mnoma teke. Buda alinichafua teke ingine mazee.
Mhm.
Since hiyo day sijaikanyaga hiyo place kwenda kula.
Manze bro, juu hiyo story bana. Acha tu nikupee chai.
Bila kwambia.
Hata kikombe ni kubwa. Wewe sikupee kikombe ndogo wewe.
Buda nakwambiaje, sikuenda hata chuo whole week.
Hmm? Juu design ulikuwa umeonwa wo.
Nimeonwa. Mother akiniuliza nini umefanya na mdanganya, nilianguka kwa lori.
Ulikuwa umejaribu kudandia lori ukadunda.
Buda. Mazi unajua zile maenzi zetu tulikuwa tunadandianga malori.
Manze bro, mimi najua unapenda chapo.
Ah, buda si unajua.
Manze chapo hapa manze mi kula chapo manze. Hii mambo ni yako. Wewe jibambe, najua vitu healthy healthy hapa hazikubambangi.
Unajua wasio kula chapo moja lakini mtaniforgive.
Eh.
Juu mi siwezi kula chapo moja, hiyo ni law moja, law yangu hiyo ni as in principle kukula chapo moja kwangu ni hatia.
Msee, mwilika hii yatengenezangu na mate.
Alafu
Mwilika hii inatengenezangwa na machapo hii design. Sawa? Kula nani? Juu hiyo story. Tufungue IG yako manze ama social media yako moja hapo hivi manze. Tu travel down hizo ma memory pamoja tuone mapicha zenye umepiga juu unakumbuka tukiwa wadogo wageni walikuwa wakikam, mnawatolea album, mnawaonyesha hii picha ilipigangwa stuff fulani ikifanyika, huu ni rela fulani, huu ni nani, hapa tulikuwa hapa. So nadai to travel through your nini timeline yako tuone ma memories zenye we manze unafurahia hii chapati.
Buda kwani umepika hizi chapo na nini?
Kwani zina slap kabisa.
Zimeweza. Zimeweza.
Fungua mneti wewe.
Lakini hii story ya mneti manze umenipata off guard.
Kwa nini hauna bundles nini?
Ai buda, mi ni tycoon, ndakosaje bundles?
Hii ndio mneti yako.
Ndio hicho.
Manze, wacha tu travel down sawa?
Ai, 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 ai.
Tuangalie tucheki manze. Kwanza kuna hii picha kwanza inakuanga imeleta controversy social media hii. Yenye umepiga kombato yako moja hatari hapa. Manze unakaa jeshi fulani. Hebu nipigie story ya hii picha.
Unajua
Kwanza hata caption ni Men conference security ni tight. Wewe ulikuwa unafanya security men's conference nini?
Hii ni ya date 14 February. So unajua madem venye wakienda out zao si kama magangsters hatuendangi date, si uendanga men's conference, ndio?
Hebu weka hii, weka nini hapa.
So mimi nilikuwa na take security hiyo day.
Ehe. Seriously.
Yeah.
Lakini hii picha ikipigwa kulikuwa nini ilikuwa inaendelea chini yetu?
Ah, hii picha kuna shughuli fulani moto sana inaitwa Majudo. Sijui kama unaitambua.
Majuto. Ah, ile shughuli ya King Kaka ile.
Ile shughuli ya King Kaka.
So ulikuwa sanse hapo.
Nilikuwa napiga role ya Sanse kwa hiyo movie.
Kibuda. Mpaka sasa social media wakaanza kusema manzee, kwani umekuwa unakuanga karao na umeficha rada ama ni nini?
Wasee, unajua kila mtu dhaningi mimi ni karao. Kwanza hata juzi nimepatana na buda fulani. Ameniambia, Bondi. Kuja kuja buda. Mimi najuanga wewe unakuanga polisi na mtoto wangu kuna dream ya kuingia sana polisi. Bondi, tafadhali saidia hii kijana wangu. Saidia hii kijana wangu mimi.
Manze pull my connection.
Hata kama ni ng'ombe utapata.
Ai noma. Cha tukembe ingine. Hivyo wewe tayari mtu ashakwambia basi manze umebeba Bible, umefunga kaso, manze unakaa kama kasisi. Rada. Ehe, hii picha.
Hii picha.
Mpaka hebu caption. Caption nasema Happy New Year watu wangu. Ni tabia gani hizo tumeshindwa kuacha 2021? Ulikuwa unataka kuwaombea waziwache nini? Nini ilikuwa inafanyika hapa?
Hii day nilikuwa nimetoka set. Ukiniangalia costume yangu ni ya priest. By the way ni shughuli fulani moto sana inakam.
Bado haijatokelezea.
Bado haijatoka.
Bado haija premiere. Ni movie series ama?
Hii ni TV series. Ni moto sana. Inakam Showmax.
Okay. Inaitwa ama bado?
Wacha nisiseme juu ya ma NDA, nimesign ma NDA.
Aya, unaweza roroa hapa hivi alafu utokelezee na masansi hapo nje.
Ikuwe noma.
Manze si poa. Na vile wewe ni msanii mkubwa bana, tuwezi taka kukumezesha hiyo design bana. Bro. Na umepiga luku hapa. Luku lazo umekalia ka vintage ni nini?
Kila kitu hapo ni vintage ukicheki.
Bana, except wewe kijana mdogo.
Hii ilikuwa ile day ya wasanii. Kuna day last year, ilikuwa, was it last year ama this year?
Hii ni last year.
Ni last year? Hii day wasanii wamemeet KNT, kulikuwa na kina Jalang'o nini. But then nilidhani hata utapull up movie.
Aha. Mazee nilikuwa nimetravel out of town hiyo time mazee.
Oh.
Nilikuwa natamani sana hata mimi ningekuwa hapo.
So on my way to that show, best yangu alikuwa amenipatia hii vintage yake niende nayo. Cause hiyo look ilikuwa vintage.
Emoti. So akakwambia mazee tumepiga luku vintage, chukua pia moti vintage.
So before niende pia lazima ni confirm look kaa iko sawa.
Ehe, vintage man. Ukapiga picha.
Exactly.
Lakini hapa caption inasema Merry Christmas to all my Christ to all to all. May Christ be born in your heart today and may he light your path. Amen. I hope hii day manze ulikula.
Ilikuwa hii picha nilipost 2 days after cause hiyo event ilikuwa 23.
Ehe, asa wewe ukaipost on Christmas Day.
Si ndio?
Ukiona hii picha manze inakuleteanga tu hiyo memory gani?
Hii picha manze.
Ama ni hiyo memory tu yenye tumediscuss.
Sina memory. Sina memory.
Peleka huko. Ah, yeah, noma, noma, noma. Ah, manze umekalia kadawa hapa. Pale kwani ulikuwa unafunga safari ya bahari nini?
Ah, buda, kwani umesahau hii picha ile tulikuwa Mombasa tuna bonda raha, umesahau bana.
Ah, tulikuwa Mombasa time fulani. Manze kwa Mombasa ilikuwa Kilifi.
Ilikuwa Kilifi, ilikuwa Kilifi by the way.
Eh. Ah, noma manze. Hii picha ngoja.
TBT hatari.
Ah, hii picha mimi ndo nilipiga.
Hii picha ni wewe ulinipiga.
Hii picha mimi ndo nilipiga bro.
Wewe ndio ulinipiga by the way.
Hii hata usi explain manze. Tulikuwa tumetoka kufanya ile creek walk. Tulikuwa tumeenda macrabs nini nini. Nakumbuka hiyo time manze. Ah, those were the days bana. Those were the days. Ah, Chinedu.
Manze.
Ah, hapana kuona hatari.
Mombasa.
Hapo umepiga picha moja hatari manze na Bridget Shigadi.
By the way ni movie inakam pia. Ni mimi, Bridget Shigandi na Nick Mutuma. Inaitwa Glitch, bado haijatoka.
Glitch. Bado haijatoka.
Ni ya Versatile.
Mlishoot wapi kwani?
Tulishutia Sahara Desert.
Sahara Desert. Manze mli travel all the way mpaka Sahara Desert mkaenda kupiga hiyo movie. Buda.
Ni movie kali.
Kibuda.
Ni movie kali.
Manze umemake ma strides noma.
So unasikia tu majina.
Na nazisikia. Manze hii picha kwanza inakaa ni kati biti moja hatari.
Hii ni TBT ya.
Umetulia kwa kiti ya mzee. Manze nini ilikuwa ina happen ukipiga hii picha? Ulikuwa wapi? Nini nini?
Nakumbuka poa kabisa. Nakumbuka poa poa kabisa. Nilikuwa ocha kwetu Kitale, Rafiki. Hii ni kitambo.
Ocha kwenu inaitwa Rafiki.
Ocha kwetu kunaitwa Rafiki.
Okay.
Home.
Alafu unaona caption umeweka akipesa wewe. Pesa ilikuwa imekufanyia nini?
Buda, ukiangalia hii transformation.
Manze na lakini hapo kwa picha umebeat bro.
Buda, hata siaminingi huu ni mimi yani, sijui nakaaje.
Umegrow lakini baba. Baba umekuwa mtu mkubwa sasa hivi manze, kila kona ya kanti kila msee anakutambua bana. Journey yako ya kukua actor imekuwaje?
Journey yangu manzi haikuwa rahisi. Na hata before ni come tulikuwa tuna discuss na wasanii wenzangu kwa on the way tukikam. Walikuwa wana try kuni discourage. Wanasema ati kama hujasomea majuu, kama hujalelewa majuu, huwezi appear Hollywood.
Na alikuwa anakushow hivyo. Hizo ni vitu zenye.
Ibrahim Muchemi mtu wa kwanza, na boy mwingine anaitwa Ngaji. Huyu mwenye aliinterview. Nimesahau jina yake. So mimi nikawaambia ni aje, mi sijasomea majuu, sijai kanyaga hata majuu, hakuna janji choche nishai kwa majuu ama nini. But nimwambia mi nitajaficha kwa movie za Hollywood.
Utajafika bro, tayari uko Netflix manze.
Cause nimetoka mbali, place nimetoka hata sikuwa na imagine naweza kuwa exactly.
Unaweza fika mahali uko hapa saa hii.
Hata wewe unakumbuka tukitreki kutoka West mpaka Ngong Road.
Bro.
Unakumbuka hizo siku?
Nakumbuka hizo siku bro, lazima tungezitafuta.
Tulikuwa tunaenda more than 4 auditions in a day. Ama ni uongo?
Ni ukweli bana.
Tumeenda kwanza State House Road, turudi tuende Protel Studios, tena ndio sisi. By the way, nimetoka mbali na najua ndaenda mbali. Journey yangu siwezi explain, but hakuna kitu rahisi. Ka as in
Unaweza kuwa vile uko hivi saa hii.
na unaweza kuwa mtu unadharauliwa sana place yenye uko sahi, unadharauliwa vibaya sana, na utashtuka siku moja wewe ni mzee utakuwa unasifiwa.
Si ndio? So ni nini unaweza ambia wasee like ka parting shot manze, principle ya kuishi life vile wanafaa kushika life kama manze, unaweza ambia msee nini?
Kenye tu naweza ambia msee ni you never know tomorrow. Usidharau msee leo, usidharau anyone, usidharau anyone cause you never know. Usidharau anyone.
So umesikia hiyo story? You never know tomorrow. Manze nimefeel ni kama mpaka bro hapo amekuwa kama kapreacher fulani. Azina na state mafacts zingine noma noma tu zenye ziusemwa tu kwa pulpit. You never know tomorrow. Mse usidharau mtu yote, don't look down on anyone. Si ndio? Na manze juu ya hiyo story sitaki kuongezea na sitaki kutoa. Tunamalizia hapo. Wacha manze bro kule chapo zake, tumuongeze mandazi, tumuongeze mandizi hapa na tufruits asikie poa. Sawa sawa.
Exactly.
Manze bro, we jibonde. And until next time, see you. Subscribe. Click on the notification bell, manze. Tell your friends, jibambe manze. Tumemada.